Habari ya uzima ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Je, ni kweli zile juisi ambazo tunakunywa madukani za embe, juisi, malimao, machungwa, je, ni kweli zimejaa vitamin C kama unakuta wameandika kwamba rich in vitamin C? Tuangalie zile juisi mara nyingi ambazo unakuta zimekaa dukani au supermarket zinakaa muda mrefu sana kuliko hata chungwa ambalo la asili ukiliweka dukani linaharibika, likae muda mrefu. Okay? Mpaka hapo kwa akili ya kawaida tumeelewa kwamba haziko sawa. Umeona? Na pia zile juisi ambazo ziko juisi za machungwa au limao, ili kuweza kupata vitamin C, mara nyingi kwanza zile juisi huwa zinapitia hatua inaitwa pasteurized au pasteurization. Ukichukua juisi yote dukani ya machungwa, embe au limao, soma nyuma. Nimewambia someni ndugu yangu, ukisoma nyuma unakuta imeandikwa pasteurized. Pasteurized maana yake ni kwamba imepita kwenye moto pamoja na oxygen ili kuweza kukaa muda mrefu. Iweze kukaa muda mrefu dukani, lazima inapigwa moto ambao hatua inaitwa pasteurization. Vitamin C ikipita kwenye moto na oxygen, moto uweze kukolea, inahitaji oxygen uwe mkali. Umeona? Vitamin C ikipita kwenye moto mkali na oxygen pia huwa ina mtindo inakufa au inapoteza nguvu kabisa yani. Kwa maana vitamin C unakuta ni ndogo kweli. Na sio tu kwamba vitamin C ni ndogo unakuta hamna kabisa, sometimes inakufa. Ni kwamba ingekuwa vizuri, ningeshauri makampuni ya majuisi ya vinywaji, unaweza baada ya kupiga moto ukishakufa vitamin C unaweza mkairudisha mle. Umeona, tukasaidia raia wetu jamani, mbona inawezekana. Umeona? Sasa pia kitu kingine ni kwamba ile vitamin C ambayo imepatikana katika zile juisi za machungwa, limao, juisi za maembe huwa sio vitamin C iliyokamilika. Umeona? Huwa ni sehemu tu ya vitamin C. Ndio maana ukichukua kopo lako la juisi hizo ambazo zinasema na vitamin C, ukisoma nyuma unakuta imeandikwa vitamin C, unakuta imeandikwa vitamin C mabano, alafu imewekwa ascorbic acid au imeandikwa ascorbic acid peke yake. Sasa ascorbic acid sio vitamin C. Ascorbic acid ni sehemu tu moja ya vitamin C. Umeona? Kwa sababu vitamin C ambayo inapatikana kwenye asilia, kwenye chungwa, mchicha, matembele, mapapai, nyama ya figo, nyama ya ini zenye vitamin C. Ukiangalia pale ukute vitamin C peke yake, unaikuta kwanza vitamin C iko ina ascorbic acid inakuwepo, pia vitamin C inakuwepo, pia inaendana na madini ya kopa inakuwepo, kwa sababu mahali ambapo ipo vitamin lazima madini pia yawepo, minerals ziwepo. Popote pale kiwepo madini, vitamins pia inakuwepo. Umeona? Mara nyingi ipo vitamins, vitamin inafuatana na madini. Pia ilipo vitamin C inapatikana pia vitamin K inakuwepo, vitamin K pia. Umeona? Madini ya kopa yanakuwepo pia, na vitamin P pia inakuwepo, vitamin P. P najua mfahamu kuhusu vitamin P, msijali. Vitamin P P inawakilisha permeability. Permeability maana yake ni kupita, kuruhusu kupita au kutokupita kwa kitu. Permeability. Umeona, kwa sababu vitamin C inahusika kwenye ukuta wa juu wa ngozi. Ukuta wa juu wa ngozi ndio unaamua vitu fulani vipenye au vitu fulani visipenye, au kwenye mishipa pia. Kwa maana vitamin C na vitamin P pia. Kwa unapokuta vitamin C kwenye asilia, kwenye nature, lazima ukute vitamin K, vitamin P, madini ya kopa. Lakini ukienda kunywa juisi za machungwa peke yake unakuta ascorbic acid peke yake. Hii ni sehemu tu mojawapo ya vitamin C. Yaani unakuta ni kwamba ni kama kwa mfano kunywa juisi ni kama vile mti mzima, badala ya vitamin C ni mti mzima, wewe wanachukua jani ya sehemu ya mti, jani moja, ndipo ile inaitwa ascorbic acid. Na huku mti mzima pale una vitamin C, una vitamin K, una madini ya kopa. Kwa hiyo ukiwa unakunywa juisi zile unapata sehemu moja tu ya vitamin C ambayo ni ascorbic acid. Lakini ukila machungwa, ukila maembe yenyewe kabisa, unakuta vitamin C ipo, vitamin K, vitamin P, madini ya kopa na kadhalika. Hiyo ascorbic acid pia unaikuta ni sehemu, kwa sababu hii ascorbic acid ni sehemu. Kwa hiyo unapokunywa vitamin C za dukani, sio vitamin C, ile ni ascorbic acid. Umeona? Ascorbic acid of course ina faida yake kwa sababu hii ni antioxidant. Antioxidant inasaidia kupambana na seli mbovu zinazoleta uzee, na pia ascorbic acid hii inasaidia pia kuyeyusha mawe kwenye figo. Mawe yanatokea kwenye figo unapokunywa ile juisi, na faida zake pia kiasi chake, lakini ni kidogo sana. Ascorbic acid inasaidia kuyeyusha mawe kwenye figo, au kama hauna mawe kwenye figo inasaidia kukulinda ili usipate mawe kwenye figo. Ila kama unayo, ukinywa juisi ambazo zina ascorbic acid zinasaidia kutoa mawe kwenye figo. Umeona? Kwa hiyo Kama nilivyowaambia ndugu yangu, kwanza inabidi mfahamu kwanza, katika dunia hii tunaoishi hakuna mwanasayansi yeyote, mzungu yoyote, mwanasayansi yeyote ambaye anaweza akakaa laboratory, akakaa maabara, akatengeneza hata seli, haijawahi kutokea na itakuja kutokea, akatengeneza seli hata moja kwenye test tube zile vichupa vya maabara yenye maisha. Hakuna mwanasayansi anaweza akatengeneza seli hata moja duniani yenye maisha ambayo inaweza kusupport wewe maisha milele. Hakuna. Hiyo ni sehemu ya Mwenyezi Mungu peke yake, Mother Nature, asilia, Mungu. Vyakula vyote unavyokula, chungwa, embe, papai yenye vitamin C unaweza ukatumia milele maisha yako yote, kwa sababu vina support maisha, vina life, vina uhai vile vitu. Lakini juisi unakunywa dukani ile hauwezi kunywa milele, umeona? Ile support maisha, hizi ni kwa muda mfupi tu, umeona? Yes, na mapungufu ya vitamin C, dalili za kawaida za vitamin C zilizozoeleka na inayofahamika ni unasikia fizi zinauma, zinaharibika, fizi zinatoa damu, inajulikana, nyingine puani kutoka damu, dalili zingine michirizi, vidoti kwa wazee vya usoni, umeona, vidoti vya uzee na kadhalika, umeona. Kwa hiyo ningeshauri kampuni kubwa kabisa za Tanzania zinazotengeneza hizi juisi, kuliko kuwadanganya raia na kuambia raia kwamba ziko rich in vitamin C, kwamba zimejaa vitamin C, bora tu wasifanye hivyo na inakuwa sio vizuri. Na pia hata kama mkishazipiga moto zijuisi, vitamin C kifa kutokana na moto mkali na oxygen, vitamin C inakufa, basi unaweza ukairudisha ile ascorbic acid ukairudisha baada ya kupiga moto, unaweza ukairudisha ili raia wapate, umeona. Na lengo la kuipiga moto ni ili iweze kukaa muda mrefu dukani au supermarket, juisi ziweze kukaa muda mrefu, umeona. Ndio maana wanazipiga moto na wanaziwekea na vitu kadhaa vya kufanya vikae muda mrefu. Na vyakula vya kupata vitamin C hivi kwenye matunda ni kama maembe, machungwa, mapapai, limao, ndimu na limao. Waga vitamin C, kiwango cha vitamin C kilicho kwenye ndimu na limao waga zinafanana, zina level sawa. Kila limao, kila ndimu vitamin C, hatua ya vitamin C, kiwango cha vitamin C ni kile kile, kinafanana. Pia kwa mtu ambaye hawezi kula maembe, mapapai, kwa mtu mwenye pressure au sukari atakiwa ile matunda ya machungwa. Wewe unaweza kula kama mchicha, matembele, cabbage na vitamin C nyingi, pilipili hoho na vitamin C nyingi. Unaweza kutumia vitu. Mara nyingi mboga za majani nyingi zina vitamin C nyingi na collagen nyingi. Collagen ndio inajenga ngozi na vitamin C nyingi sana. Mboga za majani nyingi, karibu nyingi zina vitamin C. Yes, na pia kwa mtu ambaye hawezi kutumia hivyo vyote, unaweza kwa upande wa nyama, unaweza kula nyama ya maini, nyama ya figo, nyama ya ubongo. Hizo sehemu za nyama ndio zenye vitamin C kwa upande wa nyama. Sio kila nyama ule kidali cha paja cha kuku au kongolo utegemea unapata vitamin C. Na kongolo ukiwa unapata calcium. Yes. Calcium kwa ajili ya mifupa, kujenga mifupa. Kwa hiyo sio kila sehemu ya nyama yenye vitamin C kama hizo nilizowatajia. Maini, figo, ubongo pia, sehemu za nyama hizo za mnyama wote ndio zinabeba vitamin C. Nadhani mpaka hapo ndugu zangu tushaelewa kuhusu kunywa juisi za machungwa, limao, juisi za dukani. Ni bora upate vitamin C yako wenyewe kupitia kwa Mwenyezi Mungu, vitu vyake. Mwenyezi Mungu hakosei na hajawahi kukosea mpaka mwisho wa dunia. Kwa hapo limeisha kwa leo ndugu zangu. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana na atubariki wote, maana bado tunapumua. Mimi pia nahitaji baraka za Mwenyezi Mungu pamoja na wewe. Asante sana. Amina, amina. Ila kuna wengine ambao hawawezi hata hawawezi kuvunjavunja vyakula kutoa virutubisho. Yaani unakuta mtu mwingine labda ana uvimbe ndani ya tumbo. Uvimbe unasababisha mtu kushindwa kuvunjavunja vyakula vitamin C, kupata virutubisho. Mapungufu ya damu pia inaweza kusababisha mzunguko mbaya wa damu, unaweza kusababisha vitamin C usipate vizuri ndani ya mwili. Pia kula vyakula vya wanga sana unaweza kusababishwa, sababu vyakula vya wanga vikiingia ndani ya mwili vinabadilika vinakuwa glucose. Glucose na vitamin C mfumo wake unafanana. Mwili katika ikiwa vitamin C ikiwa kuna glucose, mwili unachukua kwanza glucose unaacha vitamin C inafanya ya mwisho. Kwa ulaji wa vyakula vya wanga pia vingi vinafanya vitamin C ipungue ndani ya mwili. Pia kutokula tu vyakula vya vitamin C napo au tu vyakula unaweza kusababisha kupata mapungufu ya vitamin C na kupelekea magonjwa kama fizi kuharibika, ngozi kukosa nuru, kwa sababu vitamin C ndio inahusiana na ngozi zote, mwili wote, ngozi ya ndani na ngozi ya nje, michirizi na kadhalika. Kwa hiyo kwa watu ambao wenye uvimbe Kwanza tunawafanyia full body check up kwa magonjwa yasiyoambukiza, tunapima magonjwa yasiyoambukiza na pima cheki mashine ya wenzetu wa Japani. Mimi niko katika kliniki inaitwa lFOHOW International Clinic. Ni Dr. Chris, namba yangu ya simu hii hapo. Tunatumia Chinese Traditional Medicine. Tuko Ubungo Plaza floor ya kwanza. Cheki hao wenzetu walivyoendelea. Mashine yao ya vipimo ya magonjwa yasiyoambukiza inaonyesha tatizo ambalo unaumwa sasa hivi na pia inaonyesha tatizo ambalo unaweza ukalipata mbeleni. Mashine hiyo, tatizo la sasa hivi unatibiwa, la mbeleni unashauriwa. Sababu hakuna mtu anayeumwa ghafla. Sio Tanzania tumezoea mpaka mtu aanguke azidiwe ndo tuamini kwamba anaumwa. Kumbe watu wengi tunatembea tunaumwa. Kinga ni bora kuliko tiba. Unakuta watu wengi magonjwa yakiwapata mbeleni wanahisi wamelogwa. Kumbe ulikuta umeanza kidogo kidogo. Ndio maana mashine hii itakusaidia sana mkifika hapa, tutawapiga full body check up, ni shilingi 30,000 tu. Tatizo unaloumwa sasa hivi na tatizo ambalo linaweza kutokea mbeleni huko. Yes, tunapatikana Ubungo Plaza. Na kuna kitu cha mwisho ndugu zangu ambacho ni cha muhimu sana ambacho wa China wanatumia kwa ajili ya kurefusha maisha yao na tumeleta Tanzania pia. Kuna kitu kinaitwa reflexology au mkeka tiba. Reflexology au mkeka tiba, hii ni tiba matibabu kupitia kwenye nyayo za miguu. Mwili mzima binadamu umeishia chini ya miguu. Ndio maana mtu akifa akipata tatizo la mtu kifa kwa ugonjwa wowote yule, unaanza kufa wapi? Unaanza kufa chini ya miguu. Kwa sababu matatizo ya pressure, miguu inapata ganzi, sukari miguu inapata ganzi, moyo miguu inavimba, figo miguu inavimba, magonjwa karibu hata ya hormone miguu inapata ganzi, magonjwa ya moyo, ini, yote matatizo yanaonyesha ishara kwenye miguu. Kumbe kupitia chini ya miguu sio matatizo tu. Kupitia chini ya miguu pale pale ndipo solution inapatikana. Hata mgongo, maumivu yanashuka kwenye kiuno, paja, sciatica pain mpaka kwenye miguu ganzi. Kwa huu mkeka unasaidia kutibu magonjwa hayo, kuongeza uwezo wa mwili kupona haraka sana. Kwa mfano una matokeo kuanzia siku ya kwanza, unaona mabadiliko makubwa. Na ndio maana tunatanguliza tiba kwanza. Hakuna Tanzania sehemu yoyote ambao watu wanatanguliza tiba kasoro sisi tunatanguliza tiba. Yani kwa mfano kuna mtu mwingine anaweza labda kanyaga hapa siku ya kwanza labda na ganzi ndogo inakata siku hiyo ganzi kabisa. Na hata yule mtu ambaye anateseka na ganzi usiku halali vizuri, akikanyaga hapa ganzi yako inakata usiku na ala usingizi mzuri hujawahi kuona. Umeona? Ndio maana mtu kama huyo anakuta anataka kwanza, kuna watu wengine tunakutana nao anakanyaga ganzi hapo, mbona ganzi imeachia? Dokta, naomba nilale kidogo sababu ganzi usiku natesa sana. Watu wenye sukari au pressure wa ganzi inawatesa sana usiku. Sababu ganzi ya kuwatesa sana usiku ni kwa sababu kwanza ukienda kulala unabadilisha position. Siku nzima unasimama. Ukienda kulala unalala flat. Umeona? Mtu ukienda kulala flat kwanza mzunguko wa damu unabadilika. Pia watu wa kawaida wakienda kulala mifumo yao ya mwili inakuwa slow pole pole. Umeona? Ili mtu aweze kulala. Lakini mtu mwenye pressure ya kisukari akienda kulala mfumo ile kuwa slow inaitwa dipping, ile ya kitaalamu inaitwa dipping. Ila kwa mtu ambaye ana kisukari ana pressure, yeye anapata non dipping. Yaani badala ya mfumo kwenda slow, yeye inaanza kuwa active, inaanza kuwa faster. Ndio maana watu wana kisukari na pressure, ganzi inakuwa kali sana usiku kwa sababu mifumo inaanza kuwa active, inaanza kufanya ile energy ifanye kazi. Umeona? Kwa sababu magonjwa ya pressure na sukari yote yanasababishwa na vyakula vya wanga. Umeona? Wanga ni energy, kwa hiyo energy inaanza kufanya kazi usiku badala ya kupumzika. Umeona? Lakini ukikanyaga huu mkeka tiba, nakwambia hivi, kuanzia siku ya kwanza usiku ganzi hiyo itakutesa. Ndio maana tunawaachia wagonjwa wengine wanalala nao, asubuhi mtu anaamka, hey, usiku ganzi haijanitesa chochote dokta. Mtu anaamka asubuhi analipa mwenyewe kwa roho yake nyeupe na kwa furaha yake. Na huu mkeka tiba unaweza unakatisha matumizi ya dawa ya pressure, sukari, cholesterol, cardiovascular diseases, matatizo ya moyo, kupiga moyo kwenda tofauti kabisa, ili uweze mtu kuishi kwa kutegemea chakula na diet na sio dawa. Matumizi ya dawa muda mrefu huleta madhara makubwa sana tofauti na faida. Yes, sio na swali lolote ndugu zangu, naomba weka comment chini hapo, nitajibu maswali yenu. Nipo kwa ajili ya kusaidia jamii. Mimi ni mtumishi wa watu kwenye afya. Asante sana. Amina, amina.